Karibishe katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yangu Makonda, asalimie pia hapa kidogo. Karibu sana.
CCM oye! Dar es Salaam oye! Dr. Samia oye! Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wetu wa kamati kuu, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, Mheshimiwa sana Naibu Spika, kakaangu Zungu, mwenyekiti wetu wa chama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, viongozi meza kuu mkiongozwa na watendaji wakuu wa Wizara ya Uchukuzi, balozi wetu wa Marekani nchini Tanzania na viongozi wote na wananchi wa jiji la Dar es Salaam, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye leo alitakiwa kuja hapa kutokana na uzito wa majukumu mengine, akanipa maelekezo nimwakilishe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuja kutazama utekelezaji wa ilani na hakika rais wetu anapotimiza miaka 3 ya uongozi, ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa chama, tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kwa kazi nzuri na heshima anaoipa chama chetu na nchi yetu kwa uaminifu wake na uzalendo wake kwa taifa letu. Kwa kuwa mkutano huu sio wangu na nimepewa heshima na mkuu wa mkoa kusalimia, niseme jambo moja tu. Mimi kwa niaba ya chama, na nimemsikiliza vizuri Mheshimiwa RC hapa Chalamila, amenifurahisha kweli kweli. Kuna kasumba ya ujinga unaoendelea wa kutaka kumtofautisha Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Huwezi kuwatenganisha hawa watu. Na viongozi wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Daktari Samia, kila wakipata jukwaa wanataka kumfanya kama Daktari Samia si sehemu ya Daktari Magufuli. Kama msemaji wa chama, chama ambacho tulilani tukazunguka na ilani ya chama chetu, kila anachokifanya Daktari Samia ndicho ambacho alikifanya Daktari Magufuli. Na watu hao walisimama wakazunguka katika taifa hili wakatafuta kula kwa pamoja. Huwezi kumtenganisha na waziri mkuu wao yule pale Kassim Majaliwa. Ningetamani leo iwe ni siku ya mwisho ya unafiki wa viongozi na wanasiasa uchwala wanaopambana kuwatenganisha viongozi hawa. Mafanikio haya tunayasherekea wote kwa sababu chama ni kimoja, serikali ni ya CCM na nyinyi wananchi mliipigia kura. Asanteni sana.